In this life guys, usiwahi fanyia mtu kitu yenye wewe mwenyewe huwezi taka kufanyiwa. Like that's something you are not okay, ama that thing you can't handle wakati umefanyiwa, then don't do it to someone else, especially in marriage. Usifanyie partner wako kitu na ambayo huwezi taka kufanyiwa. Sahii tuko na cases mingi za watu kukufa, kuuana kwa marriages, watu kuachana, and sana sana hizi mambo ya kutaka kumalizana. Tuko na Mary Claire mwenye ako pale Kenyatta. Saa hii madaktari hawayuko sure kama ataona tena ama atabaki kipofu ama macho moja ndo itabaki kipofu. They are not even sure. They can't even give clear information juu ya venye alikuwa ameharibiwa uso na acid. Juu ya nini? Juu ya kimwanaume chenye kilicheat bibi yake na yeye. Kimwanaume kiko jealous because huyu ameamua kucheat. If you can't handle what you give, then don't give. Ile kikombe unachotea mwenzako nacho, kama uwezi kinywa hivi, kama like sasa nimekuambia unichotee maji, ukanichotea na kikombe iko na mchanga, kama we huwezi kunywa hiyo mchanga, then be kind enough usinichotee na hiyo kikombe iko na mchanga. Mary Claire is a single girl who decided to take her life, sijui way forward, atoke kwa married man, whatever. But the married man was so jealous, alitaka kuua huyo dem, not once but twice. Mind you, this man alikuwa ameneglect bibi yake na huko. Tuko na history ya huyu dem ameuliwa juzi. Juzi tu msichana ameuliwa, Anita. Juu ya nini? Because she chose not to walk away but to pay back. Bwanake akacheat, akacheat tena, Anita akavumilia until angeweza kuvumilia anymore. Akaona why not, wacha nimuonjeshe the taste of his medicine. Akaenda akaamua kucheat kidogo. What happened? Even after kuend relationship, alimfuata na akamukatakata mbele ya watoto na akamumaliza. Hmm? Sasa tuko na hii issue ya Njugush. Shida ni cheating. Hmm? You cheat in marriage and when someone chooses to pay back, muna exaggerate hii kureact yenu. You know, cheating inakwanga painful when paid back. Utacheat mtu saa hii atanyamaza. Atakuongelesha because anataka you fix whatever you are sharing, mtaongea, mtaongea, but wakati huo mtu atachoka aamue kucheat back. That's the moment your cheating itakuwa painful in that relationship. So if you are in a relationship with someone, don't do kitu yenye huwezi taka kufanyiwa. Sahi we are tired in Kenya at every time ni kuuana, ni kumalizana, sijui nini, sijui nini. Mind you, hakuna mtakatifu kwa hii dunia, hakuna mtakatifu. Tumechoka na watoto kubaki yatima every time, juu watoto sijui kubaki kwa broken homes juu ya mambo na cheating. Hmm? Nimeona sahi Kabi wa Jesus na Milly wamesema wametoka China wakuje Kenya wafanye fasting ya 90 days. And do you know that in marriage, hata muende kwa counselor, hata muongeleshwe na nani, hata and at the end of it mtaongeleshwa, but at the end of it you two will go back kwa ile shida ilikuwa katikati yenu, not unless nyinyi wawili muamue kuisolve. Hata tuwaombee aje, hata tufanye nini, nothing will change. Sometimes mtu akiingia kwa marriage, ingia tu kama umejitolea. And to those people, if you are not married to those side chicks, side whatever, kindly wacheni kudestroy other people's home. Saa hii we can say that all those people wenye wanapitia mambo na GBV, watu wanauliwa kwa marriage, it's all because of ma side chicks na ma whatever, Ben 10 and all that. Ni mambo ya kucheat. Why do you feel comfortable around someone's husband? Mtu already asha settle na bibi. Why do you feel comfortable ruining that person's home? Why do you feel comfortable with someone's wife? A wife. Someone mwenye ashaoleka, amezalia mtu, amejenga. Why do you feel so comfortable trying to have something with that person? Sai watu wengi wameuliwa sana kwa hizi marriages. Kisa na maana ma side chicks. Have you ever sat down ukajiambia one day I'll get married and then whatever I'm doing to this person will be done to me, and will you be able, utakuwa able ku take the pain?
Will you be able to take the pain? Will you be able? Nimewaambia Mary Claire ako pale Kenyatta. Wakati Mary Claire alikuwa anarukaruka up and down with this married man, hakuwahi fikiria pain ya bibi yake, hakuwahi hata kucare. In fact, she was the one adding pain, salt to kwa kidonda ya bibi. She was the one number one kutusi bibi. She never ever cared about the pain. Sasa ona venye amerushiwa tu asidi venye wamereact. Kila wakati jiulizange, kitu nafanyia mtu ikifanywa kwangu, will I be able to endure the pain? And if only watu wote tutajiuliza hiyo swali, then mambo mingi sana even in these marriages itaenda vizuri. There will be no more GBVs, eti sijui kumalizana, kupigana, sijui nini. There will be no more watoto kugrow in broken homes. There will be no more kupea watoto trauma za kuona mkimaliza wazazi wao. There will be nothing like that. Itakuwa tu ni amani. Why? Because before you do something, you will sit down and digest it. If my partner does this to me, will I be able to endure the pain? How will I feel? And all that. Before you do something, if ni kitu huwezi taka kufanyiwa, stay away from it. Yeah. Nataka kufanya hivi, jiulize, je, mimi nikifanyiwa hivi nitafeel aje? Ukisha imagine pain yenye utafeel, then achana na hiyo kitu. If you are okay ukifanyiwa hiyo kitu, then go ahead and do it. But sahi a lot of marriages zinakuwa broken. Why? Because people are not ready to protect their marriages. Umedivide life yako, umedivide attention yako, you are trying to divide love which is not possible. In the process, watoto ndo wanakuwa affected in the process. Ni mambo na kumalizana in the process, ni mambo na kuumiza hata wazazi. Ni mambo na kuumiza wazazi. And to my fellow women, one, let me tell you, no one is perfect, but sometimes hebu choose kuwalk away. Usiwahi lipiza cheating. Bwana weka ni mwanamke na watu unaowatchingi hii channel yako, don't ever lipiza cheating. If umeona, sometimes you can forgive because you care about the person ama because of your own reasons, but ikifika at a certain point ambapo huwezi vumilia, just walk away peacefully, peacefully, bila kulipiza. In the process of kulipiza ndo saa hii mnaona tuko na maukimwi kila mahali, mavisonono, ma cervical cancer. In the process of kulipiza utakuwa na a lot of shida kwa mwili. Just walk away in peace, enda zako. But if wewe ni mtu ambaye umeamua kusettle down, before ufanye kitu jiulize if ukifanyiwa hiyo kitu utafeel vizuri. Niwaambie Mary Claire hakuwa anasikia pain wakati alikuwa anaumiza bibi. Kalikuwa kanarukaruka up and down akikulanga pesa ya bwana ya mtu, watoto wanateseka. Yeye anasomeshwa university, watoto wa mtu wanaenda public school. Ni kama hata karibu wakose chakula, baba yake akisomesha ka side chick. Sasa ndo muulize what she is going through pale Kenyatta. Why? Because ali choose to ruin someone's home. Because of cheating, because of hizi mambo like kutokuwa faithful. Hii mambo inaumiza hata watoto bwana. Sasa unaona familia ya Njugush venye hii family imekuwa smart, familia ya Njugush imekuwa one of the family bwana, tumekuwa tukiangalia kwa mtandao kama example. Sasa that family imeisha juu ya nini? Cheating. For what? For what? Nini yenye upati kwa partner yako yenye unaenda kutafuta kwingine? Ati wewe unataka mwanaume ako na ndevu. Kwani huyu mwenye hana ndevu ako na ndevu hana ndevu? Can someone tell me the difference? Bwana, pressure isikufanye uharibu what you have. Let me tell you. Pressure isifanye uruin something that God has blessed you with. Usikubali.